Walter Kutz na mimi niko kwa kamati ya sub county ya COVID-19 hapa Likoni sub county. Sasa hivi naongea sasa kama mwenyekiti wa Amani, Uwiano na masuala ya usalama. COVID-19 kwa njia moja ama ile nyingine imeleta kuzorota kwa hali ya security. Kwa njia gani? Mtu anachukuliwa anaenda quarantine, anachukuliwa anaenda isolation center, kule amewacha wakora wanakuja waingilie nyumba yake. Namba 2, uchumi umezoroteka ambaye unaathiri sasa hali ya sekta ya security. Kwa njia gani? Pengine alikuwa ni driver matatu, mapato imebanwa, mapato imepotea na ana familia. Hali kadhalika vikazi vidogo vidogo vimeathirika. Maanake kulingana na sheria zetu sasa hawawezi kutoka nje, kwa mfano kufanya masaa mengi. Sekta nyingi za uchumi wetu zimeathirika, na kwa maana hiyo imeletea watu kuwa na matamanio wakiwa wamekosa kuona fulani wamvamie, kuona fulani wavunje nyumba yake ili waweze kupata chakula. Ingawa serikali imejitahidi kupitia cash transfers, county government kupitia mambo ya chakula, wahisani kupitia chakula pia, lakini haijafika mahali. Kwa hivyo ningeomba wananchi tuweze kukaa pamoja. Swala hili hakuna aliyelitarajia wala serikali haikuleta hii, bali tuweke mikono pamoja, tuweze kukaa kwa amani, tukae kwa uwiano na tuweze kutekeleza hali ya security. Yangu tu ni kuhimiza wananchi kuhusu janga hili waweze kuzingatia yale maagizo ya serikali na haswa Ministry of Health. Na hivi ni desturi yetu kama kawaida, watu waoshe mkono, watu wa keep social distance. Tukifanya hivyo tutaokoa vizazi hivi na vizazi vijavyo. Mbali na hiyo, ningependa kushukuru shirika la Manyatta kwa ile swala la pictorial evidence, the graffiti, ya kueneza ujumbe kwa wananchi kuhusu swala kubwa hili la COVID-19. Na pia shukrani nyingi kwa Jamvi Primary School kwa kutoa ruksa hii ukuta wao kutumika ili kueneza huu ujumbe ambaye ni ujumbe kila apitayo, huenda umesoma hujasoma, utauona na itakuingia akilini mwako, na ukifika nyumbani utaweza kueneza, watoto wataweza kuona na itaweza kuwasaidia. Maanake tukikimia janga hili litatumaliza. Ukiangalia ulimwengu mzima watu wamepoteza maisha, na wanaopoteza maisha ndio wale wenye umri wa kufanya kazi. Ukiangalia ulimwengu mzima uchumi umezoroteka kwa ajili ya janga hili la COVID-19. Kwa hivyo ni lazima sisi kama wananchi wa Kenya na hasa hapa sisi kwetu Likoni tuweze kwenda kulingana na serikali yetu kuu inavyosema pamoja na County Government of Mombasa. Wasilichukulie kama jambo la mzaha, la haswa. Ndipo unaona it's a multisectoral approach. Serikali peke yake haitaweza kupigana na janga hili, bali sisi zote tuweze kuweka mikono pamoja na serikali kuu yetu ndio tuweze kumaliza janga hili.
The Assistant County Commissioner wa Likoni Division. Hivi leo tuko Likoni location, Bofu sublocation, kwa shule mojawapo ya umma inaitwa Jamvi la Wageni. Na exercise ambayo tunafanya saa hii ni tumeamua kupaint ukuta kama njia ya kuwahamasisha watu kuhusu COVID-19. Ile kwamba ukipita hapo ukiangalia huu ukuta unakumbuka kwamba lazima uvae barakoa na kwamba tuko pamoja. Pia ni kuweka jamii iwe pamoja. Ukuta huu tumeweza kupaka rangi pamoja na wakaazi wa hapa, so imekuwa community effort. Na bado naendelea kuwaambia kwamba janga hili kwa sababu liko hapa na sisi, tujue njia ya kujikinga.
Na tumeshinda tukisema tena na tena tuendelee kuosha mikono, tuendelee kuvaa barakoa na tuendelee kumaintain hiyo social distance mpaka ili janga lituondokee. Na tunaelewa kwamba watu wengi sana wameathirika na janga hili. Na kama serikali kuna njia tofauti tofauti ambao tumeweza kuweka za kuweza kuwasaidia watu ambao wameathirika. Unajua hali ya uchumi imesoroteka, tumeweza kuwapatia watu chakula. Na kwanza Jamvi la Wageni pia ni mojawapo ya center ambayo tunatumia kugawa chakula. Kwa hivyo hivi karibuni pia watu wa hapa wataweza kupokea chakula chao, kama hizo wadi zingine wameshaweza kupata chakula chao, na Likoni tumebakisha Bofu peke yake. Na tukiendelea na hiyo, bado serikali kuu imeendelea kutoa pesa kwa wale familia ambao wameathirika waweze kupata hiyo riziki yao, kwa sababu wengi wao wamepoteza kazi. Kwa hivyo naendelea kuambia jamii tusichoke kukumbana na janga hili. Kwa hivyo siku moja litatuondokea kabisa, lakini inategemea na vile sisi tutashikana kwa pamoja kuweza kufanya nini, kuweza kupigana nalo.
Kwa majina naitwa Nicholas Songora, ni mkurugenzi wa shirika la vijana kwa jina Manyatta Youth Entertainment CBO, na vile vile ni mshirikishi wa mashirika sio ya serikali katika ukanda wa Pwani. Na leo hii tunashukuru sana wakazi wa eneo hili la Bofu, sehemu hii ya Jamvi la Wageni, kutupatia fursa kama shirika kushirikiana na serikali kuu kupitia ofisi ya Assistant County Commissioner Division ya Likoni pamoja na mwenyekiti wa Amani na Uwiano katika gatuzi ndogo hii ya Likoni, katika mchakato mzima kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya awareness kwa jamii kuhusiana na swala zima hili la virusi vya Corona pamoja na amani na uwiano katika sehemu hii. Sehemu hii ya Jamvi la Wageni ni mojawapo ya zile hotspot ambapo vijana wadogo wanajiingiza katika masuala ya uhasama. Kwa lugha nyingine tunasema violent extremism. Vijana wanajiingiza kushika mapanga, kuleta rabsha. Hii ni mojawapo ya hotspot katika sehemu hii ya Likoni. Na kuweka picha hii ya kutumia graffiti na sanaa ni kwamba ni rahisi sana kwa mtu yule aliyesoma na yule ambaye hajaingia darasani kuweza kuona. Watu wanaamini mambo wanaoyaona na yanabaki kwenye akili. Kwa hivyo picha hii imewezeshwa na wasanii ambao wameweza kuchora mchoro ambao unapatiana ujumbe kuhusiana na masuala ya kuweza kufuatilia sheria ama vijisheria vilivyowekwa na serikali kuu, hususan Wizara ya Afya, kuhusiana na masuala ya kuvaa barakoa na kuweza kujiweka katika umbali. Na pia vile vile inagusia masuala ya amani na uwiano. Kama Wakenya, huu ni wakati hususan ambao ni muhimu zaidi kwa kila sekta kuweza kuja pamoja kushirikiana, ikiwemo mashirika sio ya kiserikali, serikali ya kaunti, serikali kuu, viwanda vyote, hata wafanye biashara katika sehemu ya Likoni kuungana zaidi kuhakikisha kwamba uhasama utazidi kusitishwa na kumalizwa ili watu waweze kupigana na nduli ama adui huyu anayeitwa COVID-19. Wakati kama tunaona kwamba katika directive ambayo serikali wameweza kutoa, hususan kwa mfano masuala ya curfew, masuala ya social distancing, imeona kwamba yameenda kinyume na matarajio yetu kama Waafrika, hususan katika sehemu hii ya Pwani, sehemu ya Likoni wamezoea kutangamana, kukaa pamoja wakati wa jioni. Wafanye biashara kama madereva pikipiki wameweza kuathirika pakubwa, kwa sababu wakati curfew inapoanza ni wakati ambao ni time ya rush ambao wanakuwa na customer wengi zaidi, kwa mapato yao yameweza kushuka. Kwa hivyo imejaribu kujenga uhasama kidogo kati ya polisi na wananchi, lakini kwamba watu waweze kujua kwamba huu ni msimu unaopita. Kwa hivyo watu waweze kuwa flexible, waweze kujaribu ku maintain, tuweze kuweka peace. Pia tunawafikia sana viongozi wa serikali hususan polisi waweze kutumia njia ya moderate ili kuweza kuengage na jamii katika wakati huu. Kila mtu ana tatizo, hata mtu tunamuona kwamba yeye ana pesa sasa hivi ameweza kuathirika pakubwa sana na swala hili la COVID-19. Kwa hivyo azma yetu kama washikadau kuhakikisha kwamba tunajenga amani na uwiano. Kuna amani, kumekuwa na amani na uwiano katika sub-county ya Likoni kabla COVID-19. Kwa hivyo COVID-19 sio sababu ya kwamba tunaweza kuvunja ule uhusiano wetu mzuri kati ya polisi na wananchi. Tuwe ni njia kwamba ni janga tunapigana nalo, tuweze kutuunganisha zaidi kuhakikisha kwamba tunaweza kuishi katika hali ya furaha kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hivyo tunashukuru sana washikadau, tunashukuru ofisi ya Assistant County Commissioner Division ya Likoni, tunashukuru mwenyekiti wa sub county masuala ya amani na uwiano, tunashukuru County Government of Mombasa pamoja na shule hii ya Jamvi la Wageni kwa kutupatia nafasi, kutupatia ukuta huu ili tuweze kueneza ujumbe huu kwa wananchi wa sehemu hii. Shukrani.
Anika Community Media,
Amplifying voices of the grassroots communities.